Nyuso za bashasha na tabasamu zilitawala katika Chuo Kikuu cha Kenyatta huku wanafunzi wapya na wazazi wao wakiwasili kwa ajili ya usajili wa mwaka wa kwanza kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi hao, hatua hiyo imewasilisha mwanzo wa safari mpya ya kielimu ikiambatana na matarajio ya kufika malengo yao na kujenga mustakabali mwema. Wakati wakianza maisha ya chuo kikuu, wanafunzi hao wameeleza matumaini yao kuhusu elimu, mazingira ya kujifunzia na fursa wanazotarajia kupata chuoni KU. Taarifa hii imeandaliwa na Fredrick Makulu.
Kwa wanafunzi wengi wapya waliojiandikisha katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, mandhari ya elimu na ahadi za mafanikio vilikuwa vigezo muhimu katika uamuzi wao wa kujiunga na chuo hiki kama mojawapo ya vyuo vikuu vinavyoongoza nchini. Chuo Kikuu cha Kenyatta kinatoa msingi imara muhimu wa kufikia malengo ya kielimu na kazi.
Yeah, nilikuwa na expect to kuona big school, big environment and sasa nimeona iko fiti, shule iko fiti.
I feel good. Everything is nice around here.
KU ni place poa, place unaweza achieve your dreams, your goals. Na iko sawa like kwa kila msee mwenye anaweza kuja asome. And apart from kusoma pia kuna other activities zenye by the time unatoka shule unamaliza utakuwa ume grow.
Kwa furaha, baadhi ya wanafunzi wameeleza matumaini yao ya kufuzu vyema na kufanikiwa wanapoanza safari yao ya kutafuta elimu ya ngazi ya juu, elimu ya chuo kikuu.
Nimekuja kuchop, nisikia watu wakisema hakuna masomo KU, lakini nimekuja kujituma huku. Dreams za wazazi broke.
Naweza taka like by the time namaliza shule nikuwe nimeachieve maybe my goals na nikuwe nimeimprove on myself pia.
Yeah, first of all, I expect to adapt to the learning here, and I know it will be fine. And I hope I'll finish by the end of my 4 years. I'll come out.
Kuhusu mfumo wa serikali wa ufadhili wa elimu ya juu na ugawaji wa fedha, baadhi ya wanafunzi waliozungumza na runinga ya KU walikuwa na haya ya kusema.
Naona iko poa cause actually inategemea na iko sawa juu unapata wase like imecategorize watu kulingana na their ability to kufund their education, so iko tu sawa because at least watu wakiwekwa into bands sawa, wenye wako hawajiwezi wasaidiwe sana.
I feel confused. I can't understand it. The criteria is okay because it will accommodate almost everyone.
Edward Nyamo, runinga ya KU.